You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Kwamba ni yule mtu tuliyeongea naye katika ndoto, na akarudia maneno yale yale. Najua kwamba mtu kama amefanya harusi hivi karibuni anapata changamoto za hela. Nimekutumia euro 200 uende uchukue kwa Western Union. Mara hiyo hiyo hata mtoto tulikuwa tujampeleka kliniki. Mchungaji, nikamwambia mke wangu jitayarishe twende. Tukatoka tukaenda. Na kweli zile hela zilitimia. Nikazipata, nikabadilisha na ikawa ile hela niliyoambiwa kwa ndoto. Mungu anatumia mkono wa mtu kutimiza mahitaji yako.
Amen.
Njia ya tatu, Mungu atatumia mkono wako kutimiza mahitaji yako. Amekupatia hekima na akili ya kuweza kutengeneza mali. Nitatoa mfano tena kunihusu. Nikiwa nakaa hapa Rongai, katika siku hizo tu zenye nilikuwa bado niko tu mchanga katika ndoa, nilikuwa nakaa hiyo njia ya Honeypot. Nikawa sina hela, nahitaji pesa ya kununua chakula, sina. Lakini nilikuwa na shilingi 50. Miaka kama 24 hivi, 50 ilikuwa pesa nyingi, si ndio? Iliyopita. So wazo likanijia, hii shilingi 50 ili upate pesa ya unga, sukari na vitu zingine unavyohitaji, nenda sokoni Kware ukanunue matunda, tengeneze juice, uuze. Na hivyo ndivyo nilifanya. Nilikuja hapa sokoni, nikanunua papai, nikanunua maembe na ndizi. Nilikuwa na blender kwa nyumba, nikapiga, nikatoa lita 5. Ili sikuambia watu asubuhi. Niliambia mke wangu utaenda kuuza, akaniambia hapana. Yuko pale nyuma. Aliniambia mimi siendi, wewe enda. Nikatoka. Kufika hapo getini nikakutana na mtu wa kwanza. Nikamwambia niko na juice tamu sana. Utaonja? Nauza glasi moja 50. Akasema hebu tuone. Nikamwekea moja akakunywa, akasema ai ni tamu sana, ongeza nyingine. Nikafika hapa sokoni. Nilianzia hapo karibu na Tuskys. Nikakuja mpaka hapa hivi. Wamama wa soko wakawa wananiambia uko na juice nzuri lakini wewe haukai wa kuuza juice. Ati hii si kazi yako, tuachie sisi. Lakini nikawaambia nauza juice kwa sababu nahitaji pesa. Na kwa sababu sitaki kwenda kuambia mtu nipatie. Kwa hivyo kama uko nazo za kunipa basi nipe, mimi nitarudi nyumbani. Ndugu zangu, niliuza hiyo juice, nikapata hela za kununua unga, za kununua sukari na mahitaji mengine madogo. Siku hiyo Mungu atatumia mkono wako kupatia unachohitaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu hapa leo labda unaweza kuwa unapitia hali ngumu ya kimaisha ya pesa. Mungu atatumia aidha mtu ama atakuonekania yeye mwenyewe ama atatumia mkono wako ili ukaweze kupata mali. Bwana asifiwe.
Kanuni ya tatu, lazima tutambue hatari ya kupenda pesa. Timotheo wa kwanza mstari wa 9. Timotheo wa kwanza mstari wa 9. Wa kwanza mstari wa 9. Mstari wa 9. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 9. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na mtego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. Mali na pesa kuwa nazo si dhambi, maana ni mapenzi ya Mungu wewe na mimi tufanikiwe na tuwe na pesa, kwa sababu tunahitaji pesa kwa sababu ya huduma, kuendeleza Injili na kuendeleza kazi ya Bwana na kuwapatia wale ambao wanahitaji. Lakini kupenda pesa zaidi ndiyo hatari. Tumesikia stories, watu wanauza chemicals wamechanganya, kama kule Naivasha Road kuna juices, yogurt ilikuwa inauzwa sana karibu na ile weighbridge ya Gilgil. Na tena watu walikuwa wanaipenda sana, ilikuwa tamu, kumbe haikuwa ni real yogurt. Watu wanatengeneza tomato paste kwa chemicals, hii tunatumia kwa chips ili wapate pesa. Watu wanashika wengine, wanatoa maini na figo wanauza kwa sababu wanataka kutengeneza pesa. Human organ trafficking. Watu wanauza wengine ng'ambo. Kuna agency fulani wanakuambia tunakupatia kazi ughaibuni, Arabuni kule. Kumbe wao wanajua wanakuuza kama mtumwa ili watengeneze pesa. Kupenda pesa zaidi ni hatari, lakini pesa si mbaya. Mungu anakutaka wewe uwe na mali nyingi ndio uwaguze watu wake na upeane pia kwa ajili ya kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiruhusu moyo wako kupenda pesa na mali zaidi ya kumpenda Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatuambia vizuri kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu, naye atakuongezea vitu hivi vingine vyote ambavyo pesa ziko ndani, magari yamo ndani, manyumba mazuri, ploti nzuri, biashara kubwa kubwa, zote ziko ndani ya vitu vile ambavyo Mungu atakuongezea. Lakini baada ya wewe kufanya nini? Kumtafuta. Na unapomtafuta na anakupatia vitu hivi, usishibe ukasahau kwamba vyote vimetoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Mhubiri 5 mstari wa 10, Ecclesiastes 5:10, neno linatuambia kwamba apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili. Na ni kweli tunayaona kila siku katika maisha yetu. Mtu anapopata kitu fulani anasema, ningepata kingine hiki. Nilikuwa namwambia mke wangu siku moja, kuna ploti tulinunua mahali. Nikawa namwambia tunaweza ongeza badala ya nusu tuwe na heka moja. Akaniambia, na ni kweli kabisa tunahitaji heka moja kweli? Watu wengi kama wanadamu tunasahau ya kwamba Kile ambacho tumepewa na Mungu tunafaa kutosheka. Biblia inasema uungu na kutosheleka ni wa maana na faida kubwa. So tukiwa katika Mungu tunafaa kutosheleka na kile Mungu ametupatia. Lakini hatutamlimit Mungu kwa baraka zile anataka kutupatia.